Wizara ya Madini.
Wakumbushe tu kwamba huu mradi sio wa mwekezaji peke yake, ni ubia kati ya serikali ya Tanzania na mwekezaji. Na hivyo mnapokuwa wagumu katika kuelewa, kukubali kupisha mradi uendelee, ni kama tunapoteza uzalendo. Uzalendo wa kuona serikali yenu ambayo imefungua fursa za wawekezaji kuja kuwekeza, unawadai kwamba ikipatikana eneo lenye rasilimali mpishe ili mradi uweze kuendelea. Rais ana mamlaka hata kusema pisheni hapa bila hata mtu kupewa shilingi. Lakini akifanya hivyo anahakikisha ameandaa sehemu ya kuwapeleka, awajengee, awaweke shule nini. Lakini leo mnapewa fedha ili uwe huru kuchagua mahali unapokwenda kuishi. Mnaleta ubishi. Maeneo mengine kama milima, katika vijiji mbalimbali nilivyotembea Tanzania, kila mtu anamiliki eneo alilogawiwa na serikali ya kijiji kwa utaratibu wa ugawaji wa ardhi. Mtu anapewa eka 2 kulingana na ukubwa wa ardhi au eka 4, hata ukipewa 10. Lakini sijawahi kuona milima ikigawiwa kwa mtu binafsi. Kwa maana hiyo, hii milima ningetegemea ingekuwa ni mali ya serikali, ama ya kijiji, ama ya halmashauri, ama ya serikali kuu, ili tusibishanie mambo ambayo hayana sababu ya kubishaniwa. Na msiruhusu serikali ianze kulazimika tu kufuata sheria bila kujali kama mmefurahi ama mmekasirika.
Jambo hili, Mheshimiwa Waziri, lilileta tabu sana kwa wananchi. Baada ya kulalamikiwa na wananchi, mimi nikaja hapa na viongozi wa chama, tukaja tukazungumza kwamba kiwango kilichowekwa cha fidia, kiwango hiki kilikuwa ni kidogo. Baada ya hapo, mimi Mheshimiwa Waziri nilikuja kuonana na waziri wa ardhi, wakati huo ni Mheshimiwa Lukuvi. Mheshimiwa Lukuvi tukafanya naye vikao na baadaye tukaenda kukutana na mthamini mkuu. Mheshimiwa, baada ya maelezo marefu na kuelezwa mchakato ulivyofanyika hapa, matokeo yake Mheshimiwa Waziri, gharama zikaongezwa kuwa 1,500,000 kwa heka. Baada ya zoezi hilo, tulikuja tena kuwaomba wananchi wakubali zoezi lifanyike. Kwa hiyo zoezi likafanyika na mpaka sasa hivi uthamini ulifanyika hatua kwa hatua kwa vitongoji vyote vilivyokuwa vinatakiwa kuthaminishwa hapa. Mheshimiwa Waziri, leo ilibidi tena tufanye mawasiliano, ni kualike tuhakikishe hili zoezi linakwisha. Mheshimiwa Naibu Waziri, tumekaa na wewe kwenye vikao, mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini. Mheshimiwa Rais kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anautaka mgodi huu uanze.
Wizara ya Madini.